Hiki ni kitabu cha Mathayo 24, nitaanzia mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hapa anaongelea ile dhiki kuu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Biblia inakwambia habari njema ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa katika mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kama hii habari njema ingekuwa ni Ukristo, ule mwisho ungekuwa umeshakuja miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo hii habari njema itakayohubiriwa kwa mataifa yote ni kitu gani? Hii habari njema itakayohubiriwa kwa mataifa yote ni kuambia wewe kwamba wana wa Israeli walikuwa na rangi nyeusi kama mimi na wewe. Hiyo ndio habari njema, na kwamba Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu, na kwamba Biblia ni kitabu cha historia cha watu weusi. Hiyo ndio habari njema, na kwamba Yesu ni Mwokozi wa watu weusi. Yesu mwenyewe alikuwa mweusi kama mimi na wewe. Hiyo ndio habari njema. Naendelea. 15. Basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, chukizo la uharibifu kwenye video iliyopita nilisema chukizo la uharibifu ni Antipas Epiphanes. Huo ilikuwa ni uongo kidogo hapo. Chukizo la uharibifu ni Israeli, mji wa Israeli au Wayahudi kuanguka kwenye vita. Hiyo ilitokea 70 AD na wao kuchukuliwa utumwa na mataifa kukaa pale Yerusalemu. Hilo ndio chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli. Limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Kwa hiyo chukizo lililonenwa na Danieli ni kuanguka kwa Yerusalemu na Wayahudi na kuchukuliwa utumwani katika mataifa yote hapa chini ya jua. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hiyo. Kwa hiyo anarudia kitu kilichoandikwa kwenye Luka. Kwa hiyo hili chukizo la uharibifu lilianza kutokea 70 AD mpaka leo, ambapo Yerusalemu ilikanyagwa na mataifa. Kwa hiyo wale wanaokaa pale Yerusalemu, wale wanaojiita Wayahudi, hao sio Wayahudi, hao ni uzao wa Esau, ili kutimiza nabii kama Mathayo 24 na mstari wa 15 kwamba hiyo ni chukizo la uharibifu ambao litakaa mahali patakatifu mpaka ujio wa pili wa Yesu. 19, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Kwa hiyo hii nimesha kwambia haiongelei dhiki kuu, hii ilishakwisha kutokea kwamba katika kuanguka kwa Yerusalemu kulichukua miaka 4. Ilifika sehemu Wayahudi wakaishiwa chakula, kwa hiyo wakaanza kulana wao kwa wao, kula watoto wao. Kwa hiyo huu mstari ndio unakuja hapa, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa ambao haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Kwa hiyo hapa anaanza kuongelea sasa dhiki kuu, achana na hiyo iliyotokea 70 AD. Kwamba anakuambia dhiki kuu, na dhiki kuu ni kwa ajili ya Wayahudi tu.
Kwa hiyo tulivyosoma Mathayo 24 tumesoma habari za dhiki kuu. Tutarudi tena kusoma Yeremia 30 kuanzia 7 tuone dhiki kuu ni kwa ajili ya nani. Yeremia 30 mstari wa 7. Ole maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Kwa hiyo dhiki kuu tuliyoisoma kwenye Mathayo 24 si kwa ajili ya kila mtu. Dhiki kuu tuliyoisoma kwenye Mathayo 24 ambayo Yesu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kutakuwa na dhiki kuu, alitoa kwenye kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7, anakuambia hiyo itakuwa ni taabu ya Yakobo. Kwa hiyo dhiki kuu inayokuja itakuwa ni hatari kwa wana wa Israeli. Ndipo Yeremia 30 mstari wa 7 unasema hivyo. Dhiki kuu itakuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa nini dhiki kuu itakuwa kwa ajili ya wana wa Israeli? Moja ni kwamba wamelikataa agano la Mungu. Mbili ni kwamba mataifa wanataka kuitokomeza taifa la Israeli. Kwa hiyo watatumia hiyo dhiki kuu kama moja ya sababu. Itaendelea, maana ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Kwa hiyo Mungu anakuambia kwenye taabu ya Yakobo au dhiki kuu inayokuja, wana wa Israeli wataokolewa, sio kila mtu. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwake. Kwa hiyo hii dhiki kuu inayokuja kwa ajili ya wana wa Israeli itaambatana na Mungu kuvunja nira. Nira ni nini? Utumwa. Wana wa Israeli wako utumwani sasa hivi kulingana na maandiko. Nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Kwa hiyo swala la wana wa Israeli kuwatumikia wengine katika utumwa itafika mwisho muda si mrefu, asema Bwana wa majeshi. Hatutakuwa tena watumwa wa kila mtu hapa chini ya jua, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemwinua kwa ajili yao. Kwa hiyo swala la utumwa litafika mwisho katika hiki kipindi cha mwisho, ikiambatana na dhiki kuu. Swala la Waafrika kutumikia watu kila siku litafika mwisho. Hivyo ndivyo Biblia inavyoniambia. Hii ni Zaburi 83, nitaanzia mstari wa kwanza. Nimekuambia kuhusiana na habari za dhiki kuu, kwamba dhiki kuu ni kwa nini kunakuwa na dhiki kuu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wana wa Israeli walimkosea Mungu, kwa hiyo atawaletea dhiki kuu au taabu ya Yakobo. Sababu ya pili ni kwamba mataifa huwa wanatafuta sababu za kulitokomeza taifa la Israeli. Ndio maana unaona walikuja huku kutupeleka utumwani, wameleta magonjwa kama ukimwi, wameleta magonjwa kama Ebola. Zote hizo ni mbinu za kulitokomeza taifa la Israeli, lakini Mungu anakwambia hiyo haitafanikiwa. Nitasoma kitabu cha Zaburi 83 kuanzia mstari wa kwanza. Ee Mungu usistarehe, ee Mungu usinyamaze wala usitulie. Huyu ni Mfalme Daudi anamwambia ee Mungu usistarehe. Kwa nini? Kwa sababu adui za Israeli wameinuka, wanampeleka utumwani. Adui za Israeli wameinuka, wanaletea magonjwa kama ukimwi na Ebola. Hiyo yote ilikuwa ni nia ya kumtokomeza Israeli kuwa taifa. Tuendelee. 2. Maana maadui zako wafanya ghasia, nao wachukiao wameinua vichwa vyao. Wachukiao wakina nani? Mataifa walichukiao taifa la Israeli wameinua vichwa vyao. Wanasema kwamba njooni tulikatilie mbali taifa la Israeli. Wanalikatiliaje mbali taifa la Israeli? Kupitia utumwa, magonjwa kama Ebola, ukimwi, umaskini na ujinga, na kusema kwamba Biblia sio kitabu chetu. Hizo ni mbinu zote zilizofanyika kwa ajili ya kulikatilia mbali taifa la Israeli. Itaendelea.
Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wanasema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina lake Israeli halitakumbukwa tena. Kwa hiyo mataifa wanakutana pamoja kwenye mikutano yao kama Umoja wa Mataifa na vitu kama hivyo, wakisema njooni tulikatilie mbali taifa la Israeli lisiwe taifa tena. Wanalikatiliaje? Kwa kutengeneza magonjwa kama ukimwi, Ebola na magonjwa mengine mbalimbali. Ukimwi, umaskini, magonjwa, chanjo na vitu kama hivyo, utoaji wa mimba na vyote kama hivyo. Juu ya watu wako wafanya hila na kushauriana juu ya uliowaficha, wasema njooni tuwakatilie wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yao wafanya agano. Kwa hiyo hapa Daudi anaenda kuwatafuta, kuwataja mataifa